Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Wewe uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Enda nyumbani mume wako akupige ukwaju.
Na sisi hatuogopi.
Tuko na lawyer.
The Krinkam Krankum.
Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao.
Na asipochunga hata ni one term huku.
Anytime mnaona Samia ako na mimba, mjue tu ni ya nani.
Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi.
Continue.
Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Simbwekes feeling funky.
Ili wakae sawa.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
We mama, mambo ya kuchapana ukwaju achia wanaume.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Eh? Umeona watu wamenyamaza, umeanza tena perepere. Ulikuwa umenyamaza hapo kwa uliyafanya. Sikiza, sisi rais wetu Kenya, Ruto, president wetu ni servant wetu, inafaa tuserve, si mambo ya dictatorship. So mambo ya kuongelea mambo ya ukwaju, watu kupigana ukwaju, wewe nenda nyumbani mume wako akupige ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume.
It is what it is.
It is what it is.
Wewe unataka ukwaju, wewe are you a leader or a dictator? Huo dictator usitulete sisi wa Kenya. Fanya udikteta huko Tanzania. Sawa?
Oh my God.
Unaambia president wetu apige na apige nani ukwaju? President wetu ni atuserve. Na asipochunga hata ni one term huko. Wewe bado unaongelea mambo ya watu kupigana ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume wapige watu. Wewe uko na ukwaju wa kupiga watu. Naenda nyumbani, si uko na mume? Basi huyo ndiye ako na ukwaju atakutandika nayo.
Tuko na lawyer. Tuko na lawyer. Anaitwa Babu Owino.
This is Baldadash.
Na hivi ndivyo anaongeanga.
The Krinkam Krankum.
Sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya bwana. Kabisa. Na sisi hatuogopi. Sisi sio kama Watanzania. Hapa Kenya rais ni mfanyakazi wetu.
Yes.
Kenya rais sio boss wetu. Samia Suluhu Hassan na Watanzania wajue.
Yes.
Kenya rais sio boss wetu. Sisi ndio bosses wake.
Yes. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Rais sisi tunamlipa mshahara.
What did you say?
Yes. Rais ni mfanyakazi wetu.
My Lord. I wonder.
Kama Wakenya. Ni mfanyakazi wetu. Na sisi hatuogopi rais. Tunamheshimu lakini hatumuogopi. Tunaheshimu hiyo nafasi ya president. Tunaheshimu title ya president.
Yes.
Lakini sisi hatuogopi president hapa Kenya.
Yes.
Ule mtu tunaogopa hapa Kenya ni Mungu
peke yake.
Mungu Mungu, maybe uongeze kitu kingine tunaogopa hapa Kenya ni nyuki.
kabisa.
Mungu na nyuki. Lakini hatuogopi mfanyakazi wetu ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto.
As we don't have the capacity.
William Samoei Ruto is our employee.
Yes.
We pay him per month.
Yes.
Anytime mnaona Samia ako na mimba, mjue tu ni ya nani.
Mkimwangalia mama,
Hey, y'all, come look at this.
Ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha.
What are you trying to say?
Yani menopause. Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi.
Sorry oh, sorry oh.
Fear the woman. If you no fear the woman, you die fast.
Na hiyo maneno hiyo tunataka kama Wakenya. Samia Suluhu akuje Kenya. Aongee hiyo statement aliongea akiwa hapa. Na hata sijui utaanzaje kuongea juu hata utakanyaga nje ya ndege.
Ngai Mwathani Jehova Ngai Ngai.
Ni jambo la huzuni sana. Mimi kama mume kwanza, yani first man.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Katika nchi hii tuipendayo ya Tanganyika, niliona wengine kwenye mitandao wakimtukana mke wangu,
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia,
na kumuita Idi Amin mama. Nami wengine wakaingia kwenye mtandao ambao ni nini juu.
What are you saying? What is he saying?
Yani WhatsApp. Na kunitumia ujumbe kunieleza kwamba nimpachike mama mimba ili akaweza kutulia. Mkimwangalia mama ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha, yani menopause. Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi. Mimi kama mkate mshindi, yani breadwinner,
This grammar na wow.
katika familia hii najitokeza na kuambia kwamba heshima si utumwa.
Onda uoge, wache mchezo.
Mbona unataka president wetu akufe? Mbona unataka kudanganya William Samoei Ruto akufe bure?
Chai, chai, there is God oh.
Anajua jinsi ni kusema nini. Eti unaanza kumwambia ati tunampea idea. Sasa wewe mwanamke, nakuonya nikirudia. Nakuonya Samia Suluhu, kama hutaki kukojoa kwa balcony.
Oh my God.
Wachana na mambo ya Kenya kabisa. Tumia akili. Mwana ni nyegi zinakusumbua. Narudia kuuliza Samia Suluhu, president wa Tanzania mwenye amekalia kiti ya marehemu.
Watoto wa single mother, mmeona mama yenu ndo ametuchokoza. Aro. Ambieni Samia Suluhu Hassan aende kwa ndoa, enda aolewe, aache ujinga. Eti anajua ku advise wanaume huku, si ndio? Hehe. Kwani hawa watu wanatuonanga aje? Ati chapa mkwajo, wakikuja huku chapa mkwajo.
Oh my God.
Kwa kweli ama nafikiria hapo hii Kenya ni kama hiyo kijiji yenye anaongoza.
Mama Suluhu Samia Hassan, shida yako unadhani umekuwa mwanaume.
Nana Kafra.
Tafadhali nataka ujue hivi. Samia Suluhu Suluhu.